Na wakazi wa Kapsenger, kaunti ya Nandi, wamepinga hatua ya mwanakandarasi mmoja kutoka eneo la Kiboswa kwenye mpaka wa Kisumu na Nandi kumwaga au kuachilia maji taka kwenye mto Chemorong na Tana zilizoko wodi ya Terik. Daniel Korir anatuarifu zaidi.
Ni utata ambao umezua hofu ya kiafya kati ya wakazi wa Terik, kaunti ya Nandi. Kulingana na wakazi hao, tathmini za athari za kimazingira hazikufanywa ili kubaini madhara ya afya na mazingira kabla ya maji hayo kuachiliwa. Wanasema tatizo la maji kujikusanya katika shule hii haijawahi kutokea au kushuhudiwa siku za awali. Lakini hata hivyo, ni nini kilisababisha maji hayo kujikusanya hapa?
Wenye walikuja hapa la kwanza kutengeneza hii kiwanja hawakukuwa na idea ya kutosha. Hao wenyewe walikuja hapa wakachimba kiwanja, badala waongeze matope au wakija wakachimba tena. Sasa hiyo nayo ndio ilichangia maji kija, ndio maji kuja hapa.
Daiwa kuwa ofisi ya eneo bunge la Kisumu Magharibi ilitoa kandarasi ya kutoa maji hayo kwenye kiwanja ya Dago Kokore na kuelekeza maji hayo kwenye sehemu ya Terik.
Maji haya yameweza kuchanganyikana na maji chafu ambayo imetoka kwa choo ambazo wanafunzi wamekuwa wakitumia, na tunapoongea leo Kisumu West Constituency CDF imesponsor program ya kudrain hii maji ielekee upande wa Terik Ward, area ambayo ninasimamia. Hii maji ina uchafu na pahali inadrainiwa ielekee ni sources ya maji ambayo tunatumia kwa matumizi yetu.
Jamani, tunalia, hatutaki maji ya Nyanza kuja kutuharibu hapa, itatuletea maugonjwa na tutahangaika. Ho jamani, mtusaidie ili kesho tusihangaike.
Wakazi wa Dago Kokore hata hivyo wanataka maji hayo kuachiliwa ili kuwezesha shughuli mbalimbali kuendelea.
Juu hii kiwanja ni kiwanja yetu. Tulikuwa tuko na ball, tulikuwa tunakuja hapa. Lakini mambo ya maji imetumiza kabisa. Imetumiza sisi wenyewe kama wazazi, kama wakaaji hapa pia. Hii maji kila mara haikuwa inakaa hivi.
Even according to laws za NEMA inatakikana kufanywe environmental impact assessment. Sisi pia kama pahali maji inakuja kuelekea tuhusishwe, ndiposa tuweze kutoa maoni yetu na tujue ni nini kunaendelea, lakini wakati huu hii kazi inaendelea without consultation.
Wenyeji hao sasa wanaomba shirika la NEMA kuwachukulia hatua wale wote ambao wamehusika katika uchafuzi wa mazingira. Daniel Korir, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Nandi.